The Voi Education Office is worried over the increasing number of pupils skipping classes. According to the area education officer Kennedy Machora, they are receiving reports that many pupils are busy engaging in business activities belonging to their parents at the expense of education.
Kuna ripoti ambazo niko nazo kutoka Maungu Market ya kwamba watoto hawaendi shule, watoto wanauza miraa katika vioski na duka.
He now says that his office will liaise with the chiefs in the area and take actions against parent found not taking his or her child to school.
Tutaenda nyumba kwa nyumba, duka kwa duka, kuona mahali mtoto mdogo anauza miraa, na tutakamata mtoto, tutakamata na mama na hata baba.
The warning follows reports that a Form 3 student was allegedly mistreated and evicted by her guardian after being sent home for school fees.
Usiku nikamsikia akisema simtaki huyu, asubuhi akiamka pack vitu zake. Na ni kweli aliniambia usiku nikiamka ni pack, na asubuhi ilipofika mimi sikupack, na akaniambia asubuhi akasema sasa nikiamka hapa nisikukute hapo. Mimi nikakuwa sina otherwise, nikapack vitu zangu nikaenda kwa rafiki yangu. Kwenda alimregesha na fimbo mpaka huko juu, na mimi sikujua kwa nini ananitandika wakati ndo alinifukuza kwake. Mimi matumaini yangu ni ya kusoma, lakini school fees ndo silipiwi.
Claims denied by the guardian.
Sioni kama ningemfundisha, ningemsomesha kama simpendi. Anasema amefukuzwa shuleni, anadaiwa school fees na hakufukuzwa shuleni. Alipoona wenzake wanafukuzwa, naye akajiunga na wenzake, wakawa group moja.
Hesborne Ochieng, Citizen Live at 1.